Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naam, barabara kabisa wapenzi watazamaji wa HB TV, lakini pia HB Michezo. Mpira kati ya Dar es Salaam Young African dhidi ya Simba Sport Club umekamilika hapo uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na kama ilivyo kawaida kuna mashabiki ambao wana furaha, lakini pia tumeona Yanga akifanikiwa kushinda kwa bao 1-0, goli likifungwa na Morrison. Lakini pia kwa upande wa Simba nao walijitahidi huku na huku, lakini ndio hivyo matokeo, mpira umemalizika dakika 90, Simba imelala kwa bao 1-0. Tukiachana na mchezo wa kwanza ambao ulikamilika kwa sare ya kufungana mabao 2-2, huu ni mchezo mwingine wa leo Machi 8 kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Lakini hapa tuna mashabiki ambao pia ni wadau wa mchezo ambao waliweza kuhudhuria na kutazama mtanange huu katika uwanja huu wa Taifa wa hapa jijini Dar es Salaam. Bwana vipi?
Poa poa, ni aje?
Shwari kama kawaida.
Kama kawaida.
Ishu vipi?
Fresh kabisa.
Bwana hongera kwanza.
Asante asante.
Na usio naona una furaha kama yote.
Asante. Yaani furaha kama yote lazima tufurahi kwa sababu ujue ile game. Unajua kumfunga mtani wako ataka kwenda kuchukua ubingwa mwacha akachukue.
Na usio.
Lakini sisi tayari yaani ubingwa tushauchukua tayari.
Na usio.
Lakini bado kuna ubingwa tujasoka tukakata tamaa, bado tunafukuzana naye hivyo hivyo yani.
Lakini inaonekana kwenye kipindi cha kwanza kama dakika za kwenda mapumziko hivi Simba aliwazidi kwenye ball position, alikuwa na 50 na kitu, nyinyi mlikuwa na 40. Hii haikuwa na changamoto kwa upande wenu?
Bro, siku zote wanasema mpira dakika 90, halafu kwenye mpira position sio kwamba yani position haiamui, kinachoamua mpira ni magoli.
Na usio.
Unaweza kucheza position hata 200 na ngapi huko kama zipo sawa, lakini mwisho wa siku goli ndio linaloamua mtu kashinda na point anapewa mtu aloshinda.
Na usio.
Hivyo yani.
Sawa, tumeona Morrison ni moja kati ya wachezaji ambao walitarajiwa kufanya kitu na kweli amekifanya kile kile. Hii ni kwamba kocha ameonekana ataendelea kumwamini zaidi ya hapa alipo.
Kwanza kabisa niseme kwa Morrison kufanya kile ile ni sahihi kwa sababu kawafunza adabu. Alafu wamekaeni kawafundisha kwamba wasimdharau mtu kabla hawajamuona. Unajua Morrison wakati anakuja hapa aliitwa majina mengi sana kutokana na issue ya gari ile ilitokeaga, watu wakamuita mwizi wa magari kaja Yanga, umeona bwana, asije akibeba magari, unaona mwizi wa magari anaweza kucheza mpira, umeona. Lakini kile anachokifanya Morrison sasa hivi uwanjani, mimi nadhani hata mashabiki wenyewe wa Simba yani wamefungwa midomo na Bernard Morrison. Umeona yule ndio mwenye mpira wake.
Na usio. Na usio.
Na leo kafanya kile kitu ambacho sisi tulikuwa tunakitaka mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga. Yaani tumekitaka kile kitu kwa muda mrefu sana. Hawezi kutufunga tufunge, sawa.
Ndio.
Alafu ubingwa ni sisi tuwe mgongo wao kuwabeba sisi ili waende wabebe wakachukua ubingwa, haiwezekani.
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 Vipi, tumeona goli la Morrison ni sawa, ukiangalia na Balama lile la Mapinduzi wa mchezo wa Januari 4 alina tofauti sana. Tofauti ni kwamba hii ilikuwa ni katika ushambulizi, lakini hii ni foul. Manula inaonekana ni moja kati ya makipa ambao wanaaminika pale. Kwa upande wa huku na unaweza ukawashauri nini wenzako?
Goalkeeper Manula sio kipa mbaya, yale magoli kila kipa anaweza akafungwa, lakini mimi nasema leo yani ameshindwa kujiposition sehemu, kwa sababu hata kama unaona ule mpira ulivyopigwa, hata alivyokuwa anaanza kutoka, yani kaja kushtukia mpira ushafika, ndio yeye ndo akatoka.
Na usio.
Umeona? Kwa hiyo siwezi kumlaumu sana, ila mimi wakati mwingine namlaumu Mkude leo game ilimshinda.
Na usio.
Ilimshinda kasa akafanya madhambi mara ya kwanza, madhambi mara ya pili. Na unapokuwa unacheza kama Morrison ambaye ana force kuingia, lazima mambo yanatokea.
Na usio.
Unaona?
Tuna pointi 35 hadi hivi sasa nadhani eh?
Hapana, tuna point sasa hivi tuna pointi 50.
50, okay, cool. Lakini pia wenzenu wametangulia pointi 15, kitu kama hicho. Vipi ili pengo tutaliziba vipi?
Mimi nadhani ni 50 kwa 68. Kwa hiyo kama 18 wametupita.
Kama 18.
Kwa hiyo sisi tumemaliza mchezo huu. Mimi nadhani mwalimu na kwa sababu hii mchezo kushinda sisi kwanza imetupa hamasa, imetupa hope kwamba tunaweza kufanya chochote kile mbele. Kwa sababu game ngumu ukiangalia Yanga ilikuwa ni hii, umeona, na tumeiperform vizuri, mpira kama tukauona, umechezwa mpira wa kitabuni, mpira mzuri. Sema goli dabi ilikuwa iko vizuri na uzuri wake tumefunga mara mbili. Yaani wamefungwa kwa aibu kwa sababu kuna marais wawili. Sawa, katika game moja wamefungwa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Magufuli yuko ndani, wamefungwa na rais wa CAF ambaye nani sijui Muhammad nani ana jina lao kwa wajua wenyewe huko akiwa ndani vile. Kwa hiyo hiyo imefungwa mbele ya utawala wa Magufuli, wamefungwa mara mbili na yeye mwenyewe rais akiwa ndani wamefungwa na Kagera wametobolewa tundu, wakaja na Jangwani wametobolewa vile vile tundu.
Ndio. Na usio.
Kwa hiyo matundu mawili ndani ya rais mmoja kawaangalia.
Na usio. Tumalizie, tunawaambia nini?
Mimi sina cha kuambia, mimi nasema tu siku zote mpira uwanjani, mpira sio maneno. Maana alisema anatoka huko, yani kama leo atashinda Yanga, atakuja kwa miguu kutoka Europe mpaka Afrika. Sasa tunachotaka tu afanye hivyo kama anaweza, umeona? Maneno sio, yani sio maneno mengi, tantalila nyingi.
Yeah.
Mpira uwanjani bro.
Na sio?
Ndio hivyo.
Bwana, ni moja kati ya mashabiki ambao wameweza kuhudhuria kwenye uwanja huu wa Taifa jijini Dar es Salaam kuhakikisha kwamba wanatazama mtananga baina ya watani wa jadi kati ya Dar es Salaam Young African dhidi ya Simba Sport Club. Niseme tu sina la ziada kutoka hapa Taifa. Niseme tu ni kutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine.